Wakiendelea hivyo, Mheshimiwa Salasya, sikiza ground. Wakiendelea hivyo, wewe tafuta Wamunyoro, shikana na yeye, tuwatoe hao watu bwana. Kwani iko nini? Kwani iko nini? Kwani iko nini? Hatuwezi kutuzoea. Na kabla niongee nikupatie, mimi nataka kwa sababu
Pamoja ya kuweka wanajua kali pamoja, basi huyu ndio Salasya. Umesikia juzi ameshikwa kwa sababu akitetea haki yenu. Huyu Salasya ameshikwa kule Isiolo, wakapiga gari zake masasi 4 na ndiposa akasimama. Huyu Salasya akachukuliwa na DCIO akapelekwa kule Central Police Station kule Nairobi. Tukawauliza, mbona mmeshika Salasya? Wakasema huyu Salasya anasema ukweli, na ndiposa Salasya amefika hapa Nyeri. Huyu Salasya akiwa kule bungeni haogopi mtu yeyote. Ule mtu ambaye anaheshimu ni wananchi. Salasya anaheshimu wananchi. Salasya anaheshimu wananchi, na ndiposa analia usiku na mchana, analia kila wakati kutetea taifa la Kenya, kutetea. Hapa ndipo Salasya anafaa aende asimame hapo mbele, maanake soko ndio hii hapa mbele. Songeni hapa, kujeni, songeni hapa mbele. Hata nimekuwa hapa asubuhi na mkasema mnataka Salasya afike hapa, basi hii ndio soko hapa, atasimama awasalimie.
Sikiza mage mage, sikiza mage mage, sikiza.
Haya, naomba tusonge karibu kwa gari ya mheshimiwa, tusonge kwa gari ya mheshimiwa hapa.
Nakauna rada basi, nakauna kopi basi, nakaukujua basi sayume umeni
Gari rudi nyuma kidogo. Hapa nimekuwa asubuhi, nimekuwa hapa mapema na mapema.
rada basi sayume nino nino, nakokujua basi sayume nino.
Gari songe karibu.
Where you at, nigga? Niko na phone, now you know. Jumanze nimejipin man. Sasa niko na dua.
Haya, tusonge, kujeni, kujeni, tusonge, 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 songeni karibu.
Walikuwa wanasema na call inbox na watoto watoto nimekupin ukikuja studio kila niko kwa kijani kihanga mabadi and bandits buda tu maguya tia nani na kama dube na za feel niko laki wote zinazo uliza hadi cha ati straight to the facts kwa.
Haya, watu wa Bulewa Set Market, mko tayari kukaribisha kijana wenu kiongozi wa Gen Z? Si mnajua Salasya alipigwa kule Isiolo, wakapiga gari yake taya mbili, kwa sababu wanajua yeye ndiye mbunge peke yake katika taifa la Kenya ambaye amekuwa mstari wa mbele kutetea Wakenya. Huyu Salasya akiwa kule bungeni alipinga finance bill. Si mnajua alipinga finance bill? Huyu Salasya amekuwa kule bungeni kuhakikisha kwamba vijana wanapata ajira katika kampuni. Huyu Salasya, kuna walimu wengi ambao wamesoma lakini hawana ajira. Kuna nurses na madaktari ambao wamesoma lakini hawana ajira. Na ndiposa huyu Salasya, Gen Z katika taifa la Kenya, wamama katika taifa la Kenya wakaamua.
Majina yangu ni mwanasiasa ambaye anaitwa Tasila Leburo. Mimi ni mtoto wenu kuzaliwa hapa. Na siku ya leo ni siku ile ambaye tumeleta mheshimiwa wetu na si mwingine ni Honorable Peter Salasya, the MP of Mumias East. Watu wetu tumpieni makofi ya hatari. Huyu kiongozi mnaona hapa anashinda na kiongozi wetu, na tunamtambua sana yule wenu wa hapa na tunampenda, na atakapokuwa akitaka hata mtu wa kumsaidia si mwingine alimtetea wakati alitaka usaidizi, mheshimiwa wetu Peter.
Wakati huo watu walisimama na yeye. Hebu mpigieni makofi. Na hata leo tuliongea na yeye na akatuambia anashinda na sisi tuingie hapa na tuongee na watu wake na tuko pamoja, sababu anapenda huyu kijana sana, anaitwa Peter. Tumpigieni makofi watu wetu. Tunamsapoti, tunampenda. Na mjue kule Mumias East amefanya kazi sana, na amefanya kazi sana na kitu chochote. Mtu adharau mtu yeyote. Kwa hivyo mimi ningeomba sisi sote tumkaribishe, na sasa wakati ule utakapofika, akitaka kitu yoyote kile atataka, si watu wetu tutamsupport. Kuna mtu ako na shida na yeye, si ni yeye alisaidia kiongozi?
Hatujasikia, kamera haijaonekana vizuri. Nyeri mnasema nani?
Salasya, Salasya.
Basi asante, nataka nipewe kijana akaribishe Mheshimiwa Salasya ambaye ni Tariki. Karibu.
Wamejamle tunyaire na si hatuogopi, tutawasekiseki. Bwekse mbwekse, tunaopiga kitop shota, top shota, top shota, top shota. Gen Z fire, Nyeri fire. Mheshimiwa Salasya, wewe nimekuwa na wewe kwa gari yako juzi, tukafuatwa na wewe, wale majamaa wakitaka kutushika kule kwa msitu kabla hujafika Timau, tukitoka kule Isiolo walipiga risasi mbili na dereva wako ni shujaa, akashikilia ile gari akavuta. Tukasema kama ni kutuua, wacha watuue watu wakiona. Wale majamaa wakatufuata mpaka kule Timau, wakapiga marisasi tatu kwenye gari. Sasa nikiuliza, wanasema tu walikuwa wamekuja kukushika because of hate speech. Hate speech ndio wewe unakuja kushikwa kama mwizi ambaye ametoka kuiba bank. Hiyo ujinga sisi hatutaki. Na mimi nataka kusema wakiendelea hivyo, Mheshimiwa Salasya, sikiza ground, wakiendelea hivyo, wewe tafuta Wamunyoro, shikana na yeye, tuwatoe hao watu bwana. Kwani iko nini? Kwani iko nini? Kwani iko nini? Hatuwezi kutuzoea. Na kabla niongee nikupatie, mimi nataka, kwa sababu Gen Z wako hapa, kwa sababu Gen Z wako hapa, nataka DJ tu anichezee kitu kidogo vile si ufanya kabla sijaleta Mheshimiwa Salasya. Nipe moja ya maGen Z, twende. Twende. Weka mkono juu twende. Sikiza.
Mage mage
Ati sikiza.
mage mage, sikiza,
Twende. Mheshimiwa tingika kidogo. Twende.
na kauna rada basi, na kauna kopi basi, na kaukujua basi.
Saiwe nino. Twende. Saiwe nino. Saiwe nino. Unani. Shikilia hapo DJ. Salasya eh! Salasya! Nyeri eh! Nyeri! Top shota siku zombo tote.
Muriega. Bas, asante sana. Nataka nichukue nafasi kwanza kusema asanteni sana watu wa Nyeri kwa heshima kubwa sana ambayo mmetupatia na kutukaribisha hapa siku ya leo. Nyenye watu wa Nyeri, wakati tumetoka pale, wale wakatuambia mheshimiwa, kabla usonge mpaka utuongeleshe. Hiyo inaonyesha kwamba nyinyi watu wa Nyeri ni watu wazuri sana, na nyinyi ni watu ambao ni watu wakarimu, ambao wanapenda amani, and that is the Kenya that we want today. Na mimi hiyo ndio sasa ndio habari. Mimi nataka niseme ya kwamba leo tumekuwa na safari mrefu sana. Tumeanzia kule Timau kwa sababu vijana kwa mtandao walikuwa wanasema Salasya, huwezi toka Mount Kenya kama hujaenda pale ambapo ulipigwa ukashikwa kama ramia. Sasa akasema enda pale ndio wajue ununui uoga. Sasa tumekuwa pale Timau na mkutano mkubwa sana na vijana. Sasa baadaye tukakuwa pale Nanyuki, alafu tumekuwa na mkutano na Rumoru, alafu tuko hapa na tuko hapa tena. Lakini muhimu sana nataka nieleze, na nimeeleza watu kule Timau, kaambia kwamba the office of the IG is an office that is provided in the Constitution of Kenya to protect Kenyans and not to terrorize Kenyans. Na mimi nataka niseme nikiwa hapa kwa sababu yale ambayo niliona ile siku ilikuwa kama movie ambayo nilikuwa naona Katika kwa movie, katika kama TV. Kwa sababu wakati tulitoka pale, unajua walikuja Mombasa tukafanya sasa walijipata sasa sisi pale unajua tuliwapapaa wale sasa on Mombasa. We must condemn that incident. Na mimi hata nataka nikiwa nisimama hapa Nyeri ya kwamba kiongozi wenu pia asitishwe kabisa. Mtu asitishe yeye. Everyone has a right of expression. Everyone has a right to speak what he wants to speak as long as he's in the line with the law. Na mimi si kuona mahali popote. Hasa hata viongozi wa hapa na ule gavana huko waheshimike kabisa. Kwa sababu nakumbuka wakati wa Kenya Kwanza walikuwa wanachukua, walisema wataheshimu mambo ya opposition, wafanye opposition. Wale wa executive wafanye executive, wale wa judiciary wafanye judiciary. And that is what we expect from them, not to use the offices, the government agencies to frustrate the innocent Kenyans who are only airing out their views. Na hiyo ndio ikuwe onyo lazima wapate, kwa sababu wakipata watashtukia kwa sababu kwa miaka 2 peke yake ambayo inakuja serikali itakuwa kwa mkono mpya, na sasa watakuwa nauliza wanataka kazi iendelee. Na sasa kama wa frustrate watu kama mimi, wana frustrate wale wengine wenye wanaenda kutengeneza serikali. Sasa sisi tutakataa, si ndio? So that one must be taken very serious. Mimi nataka niseme ya kwamba watu wa Nyeri mmebarikiwa sana, kwa sababu kiongozi wenu ambaye alikuwa anaitwa Kibaki alikuwa na vision, kwa sababu alijua ya kwamba yeye siku moja atatoka na hapo ataacha legacy ama ataacha vision, ndiye akaanza Vision 2030. Lakini leo hii tunakaa kama hatuna vision yoyote katika nchi yetu ya Kenya. Nyinyi mko hapa katika hapa town yenu ya Nyeri, mmekuja hapa kupata riziki ili ya kwamba watoto wenu wapate uniform, watoto wenu wapate school fees, ili ya kwamba wasome, wakishasoma wapate kazi, na wakishapata kazi wasaidie wenzao wadogo, na hata wanunulie nyumba, wanunulie mattress, muishi maisha mazuri. And that is why you are investing there. Lakini leo hii as we speak as a nation, mlisikia juzi, mkasikia ule waziri wa foreign affairs akisema ofisi yake inahitaji pesa mingi ili ya kwamba watoto wetu walikwama kule nchi kama Lebanon, wengine walikwama kule Saudia, wengine walikwama kule Canada, wengine kule Australia, Finland na zingine na zingine, kwa sababu walienda kule wakitafuta kazi, kwa sababu wamejaribu kutafuta kazi hapa haiko. Na sasa ukiangalia hata wasichana wetu wako huko katika Saudia wanateseka huko katika kazi ya umaid, kwa sababu wanatafuta, wanaacha mabwana zako, wanaenda kule. Wengi contracts zinaisha, wengi wanakufa huko kwa sababu ya stress. Wakienda katika ofisi ya diaspora they cannot be assisted. And that is why mimi nimepata ndoto venye nilipata ile ndoto ambayo niliambia wewe Mheshimiwa Salasya, wewe umechaguliwa kuwa mbunge, na wewe wakati nilikuwa nalala chini, nilikuwa sina hata na kastofu kangu kama mattress kangu ka inchi 2. Wewe umeshaweka mafuta ya kuwa MP wa Mumias East constituency. Na nasema usingeanza hata na MCA, akasema hapana, wewe enda kama uko kama Jona, enda kama yule Jona alienda kule Nineveh ukahubirie injili ya Yesu Kristo. Na wewe sasa enda pale, nikaweza nitasema nini? Enda waambie ukichaguliwa watoto wako, watoto wao watasoma, utajenga ma institution, kampuni kama Mumias ilianguka zitaanza kazi. Na hiyo nikaenda kuambia. Baadaye watu wakaanza kusema hii mtu ni mwenda simu nini? Na sasa nimeuliza mama, sasa nyinyi si nyinyi ndio mnazaa wenda simu? Sasa si hao wanasema sasa sasa wakakubali. Sasa hiyo mimi wakati wa kuhesabu kura Peter Salasya alikuwa mshindi kama mbunge wa Mumias East constituency. Na yote ambayo tuliwaambia kwa miaka 3 yote tumewafanyia. Sasa and that is why nikapata juzi ndoto ikaniambia, wewe Peter Salasya, enda ongea na wananchi wa Kenya, uambie kwamba wasipokuwa careful, Kenya in the next 30 years it will be a hopeless country, kama zile kina Nigeria ambayo watu wengi wamesoma lakini hawana kazi. Sasa enda waambie, hata Moi tunajua alikuwa na pale mambo yake pale na pale, lakini he believed in mambo inaitwa industrialization. Alijua importance of manufacturing, ndiye akajua akasema inji lazima. Hata wakati ule ulikuwa unaona shilingi moja ya dola moja ilikuwa shilingi 20 za Kenya, kwa sababu hatukuwa tuna import vitu. Mama alikuwa pale Kibeti, made in Kenya, kila kitu made in Kenya, but we have forgotten the idea.
And that is why the young people are bitter with the leadership that is happening today. Leo nimekuwa kwa Mombasa, niliambia watu wa Mombasa wa kwamba tajiri anasomesha siku hizi, pia maskini anasomesha. And that is why we must start to think about job creation in this country. Nyinyi hapa watu hapa Nyeri, nataka niwaeleze ya kwamba tunataka tuangalie as we think about the alternative leadership come 2027, tuanze kuona tunaenda wapi. Kwa sababu juzi na mimi nataka niungane na mheshimiwa wenu, alisema ya kwamba anapigana na mambo ya alcohol, mambo ya pombe katika mjini huu, hii area yenu, which is very true. And as a parent, anatakanga kuwe na mtoto wake ambaye yuko responsible. And I always tell my people from Mumias, the young people, I want to lead people who understands themselves. Mtu ambao wamejitambua. Na nyinyi wazazi wanasikianga vizuri kama sisi tunajitambua. Ndio mimi nataka niwaambie vijana wengi wanajipata katika pombe kwa sababu hawana kazi. And that is why we must start to think about job creation in this nation called Kenya. Ndio nimeambia watu kwa kule, ukiangalia nchi kama Marekani, nchi ambayo imeendelea sana, finance bill inakuanga inakuanga mara moja for the entire period ya president ambaye yuko pale. Lakini kama Kenya kila wakati finance bill, finance bill. Ndio unaona ma investors wanatoroka wanaenda nchi za huko kufanya investment huko, na wanaacha vijana wetu hawana kazi. That is why we must now to start to think about change and tuangalie tuone uongozi wa Kenya unaenda namna gani. Lakini amerudisha nchi ya Burkina Faso ikafanya kuheshimika katika dunia yote mzima, ikafanya nchi ya na yeye kuheshimika na viongozi wakuu wa dunia. Lakini sisi hapa Kenya tunataka mpaka kiongozi afikishe miaka 50 ndio sasa waone ako mature kuwa kiongozi wa taifa letu la Kenya. Nyinyi watu wa hapa Nyeri, nataka niwaulize, mnataka sisi kama vijana, and it is very clear, mnajua the future of any given nation lies in the hands of young people. Nguzo ya taifa yoyote iko katika mikononi mwa vijana. Nyinyi mnaona mtu akivuta hapa, akiiba, huwezi pata mzee, huwezi pata mama, bado unapata ni young people. And that is why we must invest in the young people. Na sisi viongozi vijana tukitafuta uongozi, wanasema sisi tufai mpaka tufike 50. Watu wa Nyeri, nataka niwaulize swali. Nyinyi watu wa Nyeri, mnataka tufikishe mpaka 50 ama tuanze saa hii? Tuanze saa hii ama tufike 50? Wangapi wanaamini ya kwamba tuanze saa hizi safari ili ya kwamba tukomboe nchi yetu ya Kenya, si ndio? Na mimi nataka niwaeleze, niwaambie, sisi ukiangalia kama mimi nilisimama na watu wa finance bill, kiongozi wenu nilisimama na yeye kwa sababu nilijua kama ni kwenda waende wote, si ndio? And because I'm where I am because of the principles, I believe in principles. Sasa sisi watu wa Nyeri tutakuja hapa tukuwe na mkutano mkubwa sana, alafu tukuwe na Nyeri Declaration, ili ya kwamba as you look for the alternative leadership, then uulize ni nani ambaye we can trust him with the leadership of this nation so that he can move together with the young people of this great nation. So watu wa Nyeri, nataka niseme asanteni sana, tushikane mkono na tutazidi kurudi hapa. Tukimaliza Mount Kenya tena tutarudi.
Where you at, nigga? Niko na you know, kuna venye nimejipanga. Niko na do these ladies wanna go.
Baba ziko nice. Baba ziko nice. La la la, kutoka Penika area na kakipata na kuna hapo ndai hapa aje sidamkangit nikirusha.